Hello, Rick Ross. Rick Ross. Come here, come here, come here.
Let me come. Yeah. Sali.
Yeah!
Oui.
Rick Ross.
Big fan, big fan of you, eh?
Big fan. Yeah, thank you so much. Yeah, merci
Yeah.
Hello, hello, Rick Ross.
beaucoup.
Where you from, brother? From New Jersey.
I'm from Kenya.
Kenya.
Yes, in Africa, yes.
You're on a trip in Quebec?
Yeah. But I can speak a little French. That's why I'm here.
Vas-y, vas-y, parle.
Oui, parle un peu.
Parle un petit peu.
Oui.
You look like Rick Ross.
Oh.
Oui.
You look like the boss, Rick Ross.
I look like Rick Ross?
Yes.
Oh, really?
Because of your
Shirt. The Versace.
how do I say this in English?
Over shirt. Versace.
Over shirt? Versace.
Yeah, silky Versace.
Oh, super nice.
Yeah.
Do you do
Thank you.
Have a good night.
challenges? Are you Mr.
No, I do video on YouTube and TikTok.
Beast? Are you Mr.
Oh.
Beast?
No.
No.
Me, I'm Leza.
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 Leza, the king of New York.
Yes. L. Yes. Leza. Leza.
Laza.
Thank you. Yeah.
Rick Ross.
Yeah, kama kawaida hao ni marafiki zangu pia ama ni watu ambao tumepatana nao hapa. Mtu wangu wa nguvu, leo nataka kufanyia video. Nina miezi 5 sasa rasmi hapa Canada. Na nimeamua kutembea mjini nitafute sehemu ambayo nitakaa tuweze kupiga story. Kuna watu wengi sana ambao wamekukatisha tamaa. Wamekwambia kwenda Canada haitakusaidia chochote. Oh, maisha ni magumu, lakini mwisho wa siku wao wako hapa. Sasa katika miezi yangu 5 hapa Canada kuna mafanikio makubwa sana ambayo nimeyapata. Na kuna utofauti mkubwa sana ambao nimeuona wa kufanya kazi pamoja na kuishi, kulea watoto na mambo mengi sana ambayo nimeyaona. Ndiyo kuna changamoto na pia kuna uzuri wa kufanya kazi hapa Canada ama kuishi Canada. Basi naomba uweze kutulia na mimi, nitafute sehemu tulivu niweze kukaa na wewe, tuweze kupiga story pamoja, tuzungumze, nikwambie jinsi Canada ni nchi nzuri, nikuonyeshe uzuri wa kuja kufanya kazi Canada. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe hapa Leza TV. Na unisikilize kwa makini. Ukiwa na swali usisite kuniandikia kupitia comment section, uliza swali lolote, nitakuwa na kujibu. Peace. Acha tuendelee pamoja uweze kujua uzuri wa kuja kufanya kazi Canada. Yeah, my good people, kama nilivyosema natafuta sehemu ambayo naweza kukaa tupige story, na nimeamua kuja hapa, lakini hii hapa ni park, ni park. Wanaweza sema park kwa Kifaransa, lakini tunaita park kwa Kiingereza. Ni sehemu ambayo watu wanakuja kutulia, kama wale unawaona hawa hapa ni Waafrika wenzetu, wamekaa hapo wametulia na familia. Nadhani unawaona, nimewazoom tu kwa mbali hawa hapa. Kwa hivyo sitaki waone moja kwa moja kama nawachukua video. So watu wengi wametulia hapa, na mimi nilisema ya kuwa nataka kupiga story na wewe leo. Rasmi nimetimiza miezi 5 nikiwa hapa Canada. Hii hapa ni ofisi ya serikali, ndio inabeba hizo bendera. Hii hapa, hii yote hapa ni ofisi ya serikali, hadi huku kote ni ofisi ya serikali. So mimi nimeamua nikulete hapa leo kupitia channel yako ya Power ya Leza TV tuweze kupiga story. Nataka kukaa kwenye moja kati ya hivi viti ambavyo viko hapa. Aha. Tuweze kufanya mazungumzo. Mimi natafutaga sehemu ambazo zimetulia kwa sababu kama unajua conversation zangu zinakuanga very serious na zinakuwa zinafaa sana, yani zitakujenga kwa kiasi kikubwa sana. Umeambiwa mambo mengi sana kuhusu kuja Canada, watu wamekukatisha tamaa, watu wamekwambia vitu vingi sana. Kwa hivyo naomba ukae kwa kutulia, uweze kunisikiliza, ujue ni faida zipi ambazo ukija Canada utakutana nazo, lakini pia ni changamoto gani ukija Canada unaweza kukutana nazo. Hivyo basi ni vizuri uweze kunisikiliza kwa sababu kila siku nawafundisha, nawapatia kazi, na hii nimesema sitachoka. Kuanzia Monday, yaani kila wiki nitakuwa naweka kazi 15 15 kila siku. Yaani tuseme kwa siku mara tatu nitakuwa naweka kazi 45 kila wiki. Kwa wiki kazi 45 ambazo zitawapatia nafasi ya kuja kufanya kazi Canada. Na hizi kazi ambazo zitakuwa naweka 15 15 nitahakikisha hazina condition kubwa. Nitakuwa natafuta zile ambazo hazina condition kubwa. Nyinyi ambao mnakuwa nasema kaka tusaidie tu link na kazi ambazo hazitatusumbua, ambazo ziko na visa sponsorship, ambazo ziko na LMIA. Hizi sasa ambazo nazileta LMIA ipo tayari. Kwa hivyo hakikisha unatulia.
So acha mimi nikae zangu tupige story kwa dakika chache niweze kukwambia mazuri ambayo nimeyakuta Canada, na wewe utarajie utakapokuja Canada pia utaweza kuyapata. Heyo watu wangu, kama tulivyoongea, kama tulivyopangana ya kuwa tutakuwa tunapiga story. Nadhani nimesha kuonyesha mambo mengi sana. Nikiwa njiani nakuja hapa, nimepitia town, nimekutana na watu vile, nikiwa natembea wale uliwaona vijana wametulia. Zote hizo nitakupatia sababu gani wale watu wamenifurahia wakaniongelesha vile, japokuwa hatujuani. Lakini nitakwambia kila kitu kupitia video hii hapa. Kama nilivyosema, sasa na rasmi miezi 5 hapa Canada. Na nilipokuwa Afrika niliambiwa mambo mengi sana kuhusu Canada. Niliambiwa vitu vingi sana kuhusu Canada. Niliambiwa Canada ni nchi nzuri, Canada ina fursa nyingi, Canada ni nchi ambayo inaweza kukufanya ukabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Lakini kuna watu wengine waliniambia Canada sio pazuri, Canada ni pabaya, Canada watu wanalipa tax, Canada kupata kazi ni ngumu, wapo raia wengi wa Afrika na mataifa mengine wanahangaika Canada, so sio lazima uende Canada, acha kujisumbua, focus na kazi zako zote unazozifanya hapa Afrika. Wewe kwanza una opportunity nyingi, una chances nyingi sana za kupata maisha hapa Afrika, kwa sababu binafsi nimekuwa nikizoeana na watu ambao ni mashuhuri, watu wenye majina kubwa, watu ambao wana majina kubwa kubwa hata serikalini pale Kenya, lakini pia na katika nchi zote Tanzania, watu kama wasanii wale wakubwa wakubwa A-list ya Tanzania nimewahi kukutana na wao, nimewahi kufanya na wengine kazi. Kwa hivyo watu walikuwa wananiambia vitu vingi sana, lakini nilipofika Canada nilikuja kuona uhakika wa mambo. Ndani ya miezi yangu mitano, miezi mitano, nimeona mambo mazuri ya Canada. Na leo nataka kuja kushare na wewe ili unapokatisha tamaa ya kuja Canada utaamua mwenyewe. Twende kazi. Kitu cha kwanza ambacho naweza kusema mimi nimekiona hapa Canada, kwa watu wangu wa nguvu wa Leza TV ambao mnanifuatilia ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Congo, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, ukiwa South Africa, ukiwa mahali popote ambapo ulipo Afrika na unaweza kuelewa na kusikia Kiswahili. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona hapa Canada ambacho nilikipenda ni mfumo wa kazi. System ya kazi hapa Canada, ikiwa ndio kitu ambacho mimi nakifundishanga hapa kwenye channel yetu ya Leza TV. System ya kazi iko very very, yani very very different na ile ya nyumbani, na ni kitu kizuri ambacho kila mtu anaweza taka kukipata katika maisha yake. Kwa nini nasema hivyo? Canada ina mfumo mzuri sana wa kazi. Hapa unalipwa kulingana na kazi ambayo unaifanya. Sijui unanielewa? Yaani unalipwa kulingana na kazi. Hakuna kubaguliwa kazini. Canada hawabaguani kazini. Niliposema unalipwa kutokana na hapo kwa malipo yako sawa. Pesa unapata kila kitu, lakini kazini pia hawakubagui. Mtu anaweza kuambia, oh, mbona Canada watu wanabaguana? Tumeambiwa eti wewe kama sio mtu mzungu ama kama sio raia wa Canada watu watakubagua na vitu kama hivyo. Hiyo ni uongo. Canada hakuna ubaguzi wa pale kazini. Watu wote wako sawa. Wazungu, weusi, wenyeji wa Canada na watu wote kazini mko sawa. Faida ya pili, una haki ya mapumziko. Yaani zile leave, vacation zingine hata unalipiwa na makampuni ambayo unafanyia kazi. Kitu ambacho Afrika kukipata ni vigumu. Yes, zipo kwenye makampuni makubwa makubwa, lakini sio kila mtu. Sio mtu wa kuosha, sio mtu wa usafi, sio mtu labda wa kiwandani anaweza kupata hivi vitu. Hivyo vitu vinapatwa na watu ambao kwenye makampuni kubwa kubwa ndio wanapata hizi fursa, lakini kwa Canada hizi zipo. Kila kitu kiko sawa. Yaani kwenye mfumo wa kazi mambo yako sawa kabisa, hakuna ubaguzi. Jinsi unavyotafuta kazi ukiipata ukija kufanya kazi hapa Canada, na kuhakikishia ya kuwa hautakutana na ubaguzi wowote. Ni nchi ambayo inaheshimu sheria. Kitu kingine ambacho nilikiona hapa Canada, kipato, pesa, mla, amafaranga, l'argent, mbongo, hela. Wakenya tunasema aje, ganji. Manzejo, hapa kuna ganji. Yaani unafanya kazi, unapata mshahara yako vizuri sana. Tuseme kwa mfano, hapa Canada hata kazi za kawaida kama cleaner, warehouse, caregiving au farm workers Zinakulipa vizuri kiasi cha kwamba unaweza kulipa bills zako na kutuma pesa nyumbani na hata kusave. Hii ni script yangu mimi nimeandika. Maana nimepanga nikaangalia vitu, ndio maana unaona naisoma hii hapa. Naisoma. Kwa hivyo hapa Canada bwana, hata ufanye kazi ya cleaner, kazi ya kusafisha barabara, ya kuzibua mitaro, of which hapa watu hawazibui mitaro, mashine ndio zinafanya hizo kazi. Lakini kazi ya kusafisha labda kwenye shopping mall ama kufanya kazi kwenye hoteli, usafi hapa na pale, kwenye kitchen, kwenye restaurant ama sehemu zingine zote za kazi, hata hospitalini, unalipwa vizuri, unaweza kupata pesa kiasi kwamba utalipa bili zako zote hapa Canada. Kuna mtu ashainiuliza hiyo kazi hapa, hiyo swali kupitia comment section, akaniambia, je, hizo kazi za Canada hizo dola 16, dola 17 kwa saa zinaweza kukizi mahitaji yako na ukalipa bill na ukabaki na angalau kidogo na zile tax za Canada? Na kuhakikishia kuwa unaweza. Tuseme kwa mfano, kwa kazi ya tuseme kama dola 17 kwa saa, hiyo nakuchukulia mfano dola 17 kwa saa ufanye kwa wiki masaa 40, maana hiyo ndio inahitajika, masaa 8 kwa siku, siku 5 mara 8 unapata 40, masaa 40 kwa wiki. Alafu kwa wiki unaweza pata zaidi, kwa mwezi tuseme unaweza pata zaidi ya dola kama 2700 ama 2900, inategemea. Alafu sasa hiyo pesa uweke kwa pesa ya Kenya, dola 2700 ya Canada kiweka kwa pesa ya Kenya ni 290,000, yani 290,000 Kenya shillings. Ukiweka Tanzania ni karibuni 4.7 million. Au unapata milioni 4.7 wewe ni Mtanzania. Mkenya utapata 290,000. Imagine. Ni kazi gani hiyo? Na wewe ni cleaner, $17 per hour. Alafu mtu mwingine anakuja kukuambia, oh, Canada hakuna kitu, oh, usiende Canada unadanganywa. My friend, anakudanganya. Hataki uwe kama yeye, na yeye yuko Canada na harudi Afrika, lakini anakudanganya, anakuambia no, huku hakuna kitu, huku hakuna kitu.
Hey!
Oui.
Bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Oui, ça va bien.
Ouais, je suis contente.
Oui.
Je te souhaite une belle soirée.
Oh, merci à vous aussi.
Prends soin de toi. Moi, c'est Camille, mon nom.
Moi, c'est John.
Bonjour, John.
Oh, bonjour.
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 Enchantée.
Merci.
Bonne soirée.
Ok, à vous aussi.
Bye bye.
Bye. Okay. Yeah. Kama vile unaona venye nimekuambia watu huku wako na upendo, wako na ubaguzi. Huyu amekuwa amepita, mimi simjui. Nadhani umeshaona kwenye hii video nimechanganyikiwa na watu zaidi ya wangapi. Unaona? Hii hapa nimekaa zangu tu kwa park, yeye amepita, amekuja akanifuata kuja kuniongelesha, anipigisha story. Hivyo ndio wako, hawana ubaguzi wowote. Tulikuwa tunaongelea mambo ya mishahara. Nadhani Mungu wako anaenda kukupatia proof ya kwamba kenye nakwambia ni ukweli, ni watu wanakudanganyaga wanakupatia story tofauti. Anyway, ndio hivyo. Kama unanifuatilia ukiwa na swali niambie, uniulize kupitia comment section, mimi nitakujibu bila wasiwasi yoyote. Kitu ambacho tulikuwa nasema ni mshahara. Yaani kwenye hii mshahara mdogo hivi wewe unafikiria dola 17 kwa saa, unasikia 17. Dola 17 ni ndogo, ni pesa nyingi sana. Kwa mwezi utapata 290,000 ya Kenya, sawa na karibuni milioni 4 ya Tanzania kwa mwezi. Utakosaje kulipa nyumba, kusave na uweze kutuma pesa kidogo nyumbani? Haya, kwa mfano mimi ndani ya miezi yangu 5 hapa Canada, miezi 5 peke yake hapa, ninaweza kugharamia baadhi ya watu ambao nimewaacha Afrika, naweza kufanya mahitaji yangu. Umeona niko na familia hapa, naweza kulipa bill zangu, kulipa nyumba, naweza kujienjoy, kuenda out, kufanya vitu mbalimbali. Sasa hivi ndani ya miezi yangu 5 nina uwezo ama nishakuwa na uwezo ama nina gari ambalo sijanunua kwa mkopo, of which ni vizuri unaweza kupata gari hapa Canada bila kuwa na pesa. Normal, unaenda kwenye benki, wanaangalia credit score yako, kama rekodi yako ya credit iko sawa, wanakupatia gari, kwa sababu gari huku sio luxury. Gari huku ni kama sufuria ambayo haufai kukosa, kwa sababu kama hauna gari pia ni vigumu kupata kazi. Lakini ndani ya miezi yangu 5 nimefaulu kupata gari bila mkopo. Inaweza kuwa ni kigari kidogo, sitakwambia bei, lakini nimekipata bila mkopo. Kitu ambacho ningekaa Afrika hata usave kiasi gani huwezi kupata ndani ya miezi 5.
Never, jamais, kwa jamais kwa Kifaransa, never, haiwezekani, lakini hapa inawezekana. Hivyo basi usikubali kupotoshwa, usikubali ku lose focus. Twende mbele pamoja. Hakikisha kila siku unatazama video za Leza TV. Mimi naweka kazi, nimeshakwambia nitakuwa naweka kazi 15 kwa siku, kila siku 3 za wiki, kazi 15. Yaani kwa wiki kazi 45. Apply zote, hutakosa ambayo itakukubali. 2 ama 3 ama 4 zitatik, afu utachagua wapi pa kwenda wewe mwenyewe. Na hizo kazi nitahakikisha hazina vigezo vingi sana. Kitu kingine ambacho tulikuwa tunasema hapa ni maisha bora kwa familia. Nadhani mnaona vile natembea na familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu, tunakuwa na furaha. Actually stress zingine ambazo tunakuwa nazo Afrika zinakuwa za ukosefu wa pesa. Umeenda umepiga hustle zako, umeenda umezunguka, umeenda kibaruani kule, umerudi, umetafuta siku nzima, jua limekuchoma, jua kali, umerudi nyumbani, labda unaulizwa kitu, unaombwa pesa ya chakula, pesa ya mkate, unakuwa mkali. Lakini huku hakuna, watu wote wa huku ni wakarimu. Yaani hata kama ulikuwa na hasira, hasira zinaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipato kipo, akaunti ina pesa. Huwezi kuwa na pesa na uwe na hasira. Saa zingine hasira zinaletwa na kukosa pesa. Mfumo pia wa kulea watoto, yaani shule pia ni bure. Ukitaka shule za serikali free of charge kuanzia primary mpaka secondary. Kama unakuja na watoto watasoma bure. Alafu na cha kufurahisha zaidi, na wanapewa na pesa watoto. Kuna pesa ambayo inaitwa kwa Kifaransa hapa inaitwa allocation familiale, yani ni pesa ambayo wanapatia watoto. Mtoto kuanzia mwezi 0, yani kuanzia siku moja mpaka miaka 18 atakuwa anapata pesa kila mwezi, na wanapata pesa mara mbili. Kuna pesa ya serikali ya mkoa wako, kama sisi hapa tuna pesa ya province ya Quebec, lakini kuna pesa ya the government yote ambayo inaitwa child support, na government ina support watoto. Yani Canada wana support na kila province iko hivyo. Ukienda Ontario kuna child support ya provincial, lakini pia kuna child support ya federal government, yani gouvernement federal, yote wanatoa pesa. Hiyo ni kwa sababu ya hiyo. Afya ni bure, matibabu ni bure. Mimi nina kadi yangu, bahati mbaya sijaibeba, inaitwa assurance maladie ama RAMQ. Hiyo kadi yangu ni carte d'assurance maladie. Mahali popote ambapo naanguka, niwe mgonjwa, niumie, nifanye chochote, napelekwa hospitalini, natibiwa bure. Yani kuanzia nifike Canada kwa miezi 5 nimefanya exam, nimeenda hospitali. Nadhani hata naweza kuwawekea clip hapo moja nikiwa hospitali. Yaani hapa nikisikia hata masikio inawashawasha tu hivi kidogo naenda, kwa sababu ni bure. Silipi hata cent 5, matibabu ni bure Canada. Kwa hivyo hizo ni faida muhimu ambazo nakupatia. Na pia kuna chance ya kudhamini familia yako nje ya Canada wakuje, which is very normal. Ukiwa hapa Canada ni rahisi sana kuweza kusponsor walio nyumbani, unawatolea pesa kama uko very ushakuwa financial stable. Mimi kwa miezi 5 pekee siwezi weza kuleta mtu, lakini baada ya mwaka mmoja nitakuwa na uwezo wa kuleta watu sasa ambao unaweza kusema na ndugu yangu nimemwacha sehemu fulani, nataka aje, atakuja kwa sababu nitakuwa nishajisimika mizizi vizuri. Hivyo ndio inahitajika, na kwa sababu already mimi ni permanent resident. Very soon nitawafanyia video nyingine ambayo nitawaonyesha surprise kibao kwenye hiyo video. Sehemu nyingine ama faida nyingine ambayo iko hapa Canada ni mfumo wa immigration ulio wazi. Immigration ya Canada iko very very, yani very open. Kupitia hii mafunzo ambayo nawapatia ya job offer zenye LMIA support, yani zile ambazo tayari mwajiri ametolea LMIA, unaweza kupata visa ya kuja kufanya kazi Canada. Kuna program nyingine pia inaitwa caregiver programs. Hii ni program maalum ya wale watu ambao wanakuja kufanya kazi ya kusaidia. Ndio maana caregivers wanakuwa na chances nyingi sana za kuja Canada, lakini hawaelewi. Na ni vitu ambavyo kule nyumbani tunavidharau, tunaona labda kwenda kutoa watu, kuanza kupanguza watu mavi ashakumsi matusi. Mimi nasema kwa sababu ndio hivyo watu wanasemaga. Kazi gani hizo za Ulaya za kutoa watu mavi, za kupanguza mavi? Hii kazi ya kupanguza mavi nishawaambia ina mshahara mkubwa sana, sio dola 17, sio 20, sio tu dola 25. Hii inafika mpaka dola 30 kwa saa. Sasa imagine kama mtu ambaye anafanya kazi ya dola 17 kwa saa kwa mwezi anaweza kupata 290,000 ya Kenya ama 4 milioni ya Tanzania. Mwenye anafanya kazi ya dola 30 kwa saa ni times 2. Yaani anaweza kupata milioni 7 ya Tanzania kwa mwezi.
Ama karibuni 550,000 Kenya shillings kwa mwezi. Imagine huyo mtu utalingana na yeye siku gani? Anazidi hata baadhi ya wanasiasa wetu mishahara yao. Unaona, kuna program kama hiyo. Kuna program pia ambayo inaitwa Provincial Nominees Program ama PNP ambayo serikali huwa ina nominate watu. Hii ni kama zile mfumo za US ambazo wanaita DV Lottery ama Green Card Lottery. Ile ya US inafanyikaga mara moja kwa mwaka, lakini hii ya Canada zinafanyika kila wakati. Ni programu ambazo zina run kila mwaka na kila saa, kila mwezi. Hata sasa tunazungumza na wewe, program zote zina run, isipokuwa watu wengine hawatakuambia ukweli, lakini mimi nitakwambia ukweli kwa sababu nimeona faida ya kuja Canada. Kitu kingine nikienda haraka haraka ambacho naweza kukisema hapa, nikwambie tu kwanza, kama uko serious na mipango yako unaweza kabisa kukuja Canada ukiwa tu serious na Leza TV. Uache kufikiria vitu vingi vingi, uwe una focus huku kwa huku, mguu moja kushoto. Ukisikiliza watu wengi, nishawaambia miruzi mingi humpoteza umbwa. Mimi sina lengo la kuwapoteza, lengo langu ni kuwahamasisha. Hii ni kampeni nafanya, sio mnipigie kura, lakini nafanya kampeni ili uhamasike ndani ya roho yako, utafute nafasi ya kuja kufanya kazi Canada. Faida nyingine ni heshima na usalama kwa watu wote. Nadhani mmeshaona, hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema. Hichi ni namba 5, nilikuwa nimekiandika namba 5, ni usalama. Watu hapa wanaheshimiana, watu wanapendana, jirani zako wanaweza kukupatia vitu, vitu vingine hata wanaviweka nje, hakuna mwizi. Mimi mahali naishi hapa hakuna wezi, sasa kudanganya. Hakuna mtu ashayenisimamisha. Hata polisi wa hapa wanaheshimu watu vizuri sana. Sijawahi simamishwa na polisi. Kama sasa hapa nimetembea, sina document, sina wallet. Yaani niko hivyo kabisa, nimeacha wallet kwa nyumba nikakuja huko kufanya video. Na sina wasiwasi kwamba nitasimamishwa. Hata nikisimamishwa nitajieleza na hawana vurugu. Huku hakuna brutality kama ile ya Amerika ya kuwekana magoti kwa shingo venye waliuanga wale alikuwa anaitwa na ni George Floyd, sijui George Floyd kule. Huku hakuna. Polisi wa Canada wako very disciplined, raia wa Canada pia wako very disciplined, yani kila mtu anaheshimu mwenzake. Kwa hivyo kwa mtu ambaye una nia ya kutaka kuja kufanya kazi Canada. Kitu kingine ambacho sikukwambia, mimi mwenyewe binafsi hapa ndani ya miezi 5 nasoma. If very soon nitakuwa na graduate. Nilichukua kozi ya miezi 6 peke yake ili niweze kuongeza kaelimu kidogo. Huku hausomi hadi mpaka mwaka mzima ndio upande class. Huku wanaangalia capacity yako ya IQ yako ya kuelewa mambo, wanakurusha rusha. Wakiona huyu hapa hakuna haja tumfundishe, hii ni kama anaelewa sana, wanakupeleka kwa next, hivyo hivyo. So ndani ya miezi yangu 6 nitakuwa na graduate na nimeongeza kaelimu kangu. Kwa hivyo kazi ambako nakafanya sasa hii kadogo kadogo, maana nasoma, nafanya kazi, nafanya pia hizi video. So very soon nitakuwa nafanya kazi kubwa zaidi ambayo nilimeisomea hapa Canada, na hiyo ni moja kati ya faida muhimu ambazo unaweza kuzipata. Kwa hivyo mtu wangu wa nguvu, wewe ambaye unafuatilia Leza TV, sitaki kukutosha na story nyingi sana leo. Kitu ambacho nilikuwa nakwambia, actually ni maisha yako, sio lazima nikubembeleze, lakini kama unaweza kufocus na kitu kimoja, ukazingatia kuwa na CV nzuri ambayo tunaita Canadian resume, ukazingatia mfumo mzuri wa kuandika cover letter ambazo ziko editable, yani customized cover letter, unaweza kuibadilisha badilisha kutokana na kampuni ambazo umetumia maombi. Ukitumana maombi ya kazi hata tuseme 50 peke yake, 50, my friend, I'm sure enough utakuwa umeshapata nafasi ya kuja Canada. Wawili ama watatu, bosi wawili ama watatu watakuselect, afu utachagua. Juu kumbuka hizi kazi zina competition, sio wewe pekee unatuma maombi, sio mimi peke yangu ndio najua kama kuna kazi zipo Canada. Mimi naweza kuwa nakutangazia wewe wa Tanzania, kuna mwingine anatangazia watu wao wa Cote d'Ivoire ama wa Ghana ama wa Nigeria. Kwa hivyo napokuambia why YouTube nenda uangalie video, na kuwa namaanisha kuna link ambazo nimeziweka katika video za juzi. Sasa hivi ukienda kutafuta zile link hazipo tena, zimeisha kwa sababu nafasi labda waajiri washakubali, wamesema tumechagua huyu mtu. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati napoweka video nawaambia kila siku nitakuwa naweka video za kazi, hakikisha unakuwa wa kwanza, unakimbia na kwenda kutazama hizo video ili uweze kwenda na wakati, usikuje kukosa nafasi. Hivyo basi mimi sina mengi. Kama video hii imekufunza chochote, Naomba uweze kulike, lakini pia uniandikie chochote kupitia comment section. Kama una swali lolote nitakujibu. Kadri tunavyoendelea kufanya video, nitaendelea kukuonyesha mambo mengi na utaendelea kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa hivyo stay tuned. Kama video ambazo nimeifanya ilikupita ya kutengeneza CV, hiyo ndio video ambayo naipigia upato kwa sasa. Juu zile za kazi zipo, ni shauri yako ukienda kutafuta kazi sawa, lakini huwezi kutafuta kazi bila kuwa na CV. Hivyo basi, kama video ambayo nimeitengeneza nikikuonyesha jinsi ya kuandika CV pamoja na cover letter ilikupita ama unaitafuta uweze kuona, itazame hii hapa, ina pop kwenye screen ya kwako. Hiyo itakusaidia kuweza kujua jinsi ya kuandika Canadian resume ambayo itakusaidia kupata kazi kwa uhakika hapa Canada. Sina mengine, basi tumemalizia hapo kwa sasa. Stay tuned. Peace.